And all the time. Mimi naitwa Geoffrey Wandeto, mbunge kutoka Tetu. Ya kwanza ni kuwashukuru wakazi wote wa Kitengela kwa kutukaribisha na pia nawaletea salamu za timu wa Munyoro kutoka huko Tetu. Mmezipokea? Ya pili niseme ya kwamba wakati walimalizana na kutoa the People's Deputy President, sasa wamerudia sisi. Wiki inaisha, tumetolewa katika kamati zetu zote za bunge. Mimi nilikuwa kwa kamati kubwa kubwa kulingana na utaalamu wangu, sasa nimepelekwa zile kamati za kupika na mambo kama hiyo. Sasa wametufuata, wanataka kumaliza Riggy G, alafu sasa wamalize jeshi yake. Lakini mimi nataka kuwaambia nikitumia maneno ambayo Kanchory amesema hapa, na ni quote Biblia. Biblia inasema katika Mathayo 7 mstari wa 18, kila mti ambao hauna matunda unahitaji kufanywa nini? Unahitaji kufanywa nini? Unahitaji kufanywa kukatwa. Acha tufanye assessment kidogo ya matunda ya hii serikali. SHA inafanya. SHA inafanya. University funding model inafanya. Vijana wamepata kazi? Hakuna. Payslip ziko sawa ama ziko sawa? Tukate mti ama tusikate? Tukate mti ama tusikate? Vile mhubiri umetuambia ni nyinyi mlisaidia kuombea hii serikali, sasa tuongozeni, tuiondoe na maombi 2027, tulete serikali ambayo itatumikia watu wetu. Mungu awabariki. Your Excellency, tunakupenda, tuko nyuma yako na ndio tumekuja hapa. Sisi ni jeshi yako, tutakaa na wewe gangari ili 2027 tumalize hii kazi asubuhi na mapema, si ndio? Hii serikali hata ikikarabatiwa namna gani haiwezi ikapo, wacha tuifukuze. Asanteni sana.
Hii ni kali tena eh? Levels zinaendelea tu kwenda mbele.
Asante.
Huyu ni yule amewekwa ndani juzi.
Your Excellency, Your Excellency, People's Deputy President, Riggy G, the clergy, washirika wote ni wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndiye alikuwa na kibishwa juzi. Hata saa hii nikiwa hapa, Your Excellency, nakaa nikiangalia Subaru kama zinakuja, sababu mimi ndiyo target kwa wakati huu, na sababu ni kwamba nimesimama na Riggy G, na mimi kwa Riggy G sitoki, na mimi sio mtu wa kuuziwa uoga. Wamejaribu kunikasifu, wamejaribu kunikimbisha, lakini bado mimi niko gangari. Mimi nashikilia Riggy G, sababu huyu jamaa alitudanganya. Kuna siku ya kwanza Riggy G, mkikumbuka wajumbe ambao mko hapa, tulienda pale Nyeri. Jamaa usiku wa manane akatuma ujumbe akasema kesho ni siku ya Jumapili, kila mmoja awe na physical Bible. Sisi kama wajumbe tukabeba Biblia za room, Biblia ambazo huwa hazisomeki, tukazibeba za kupigwa picha nazo. Your Excellency, nikajua huyu jamaa ni wa kujificha kanisani, kwa hivyo yafaa atimuliwe, aondolewe pia kwa serikali. Sisi tutengeneze serikali mzuri ambayo itamheshimu Mwenyezi Mungu. Asanteni sana, Mungu awabariki.
My brother, ma'am, karibu.
Thank you, Senator. House of Clergy, Your Excellency, People's Deputy President, na watu wa Kajiado, hamjambo. God is good and all the time. Tulikuwa tunaambiwa Ngai no mwega inde chothe. Lakini huyo Mungu wa huyo mtu hatujamuona. Mimi naitwa Jane Kihara. Mimi ndio mbunge wa Naivasha. Mimi nimechaguliwa safari tatu na hata ya ide inakuja. Kwa sababu I believe in God na mimi nafanya kazi. Your Excellency, unakumbuka tukizunguka Kenya hii, vuguvugu ya wamama tulijiita Inua Mama. Na hiyo vuguvugu we were sponsored by the president kupigana na BBI. Kwa sababu Ya uongo. Na wacha nimwambie hii mtu ako na uongo. Na uona mbele, mbele, mbele. Nao ile tulipigana naye ndio sasa nataka kurudisha kwa hii NADCO report. Ile hakufanya ndio nataka alituambia tupige, ndio sasa nataka kurudisha. Tulizunguka hii Kenya tukiambia watoto kazi itakuwa, pesa mfukoni. All the things that we said are completely the different. He is doing exactly the opposite. Ile mambo yote alisema mbaya na serikali ile ndio sasa yeye amerudia. Na tunasema hivi, unatuambia unaunganisha Wakenya, umelete Raila muunganishe Wakenya. Kwani Rigathi sio Mkenya? Rigathi sio Mkenya? Wakikuyu sio Wakenya? Kwa sababu Wakikuyu tuko nyuma ya Rigathi. Kama hutaki sisi basi uunganishe hiyo Kenya ingine. Na ujue tulikuwa na numbers ya kutosha kupitisha sheria yote. Lakini ulilete Raila ndio uwe na two thirds ndio ufukuze Rigathi. Tunakuona na hiyo uongo yako, tunakuona na tunakusihi. Kenya sio yako. Kenya ni yetu sisi wote. Na kama wale wengi hatufurahi na vile unaendelea, hata kanisa inasema tuombe tuondoe serikali. Ile waliomba ingie. Who are we? Umesahau Wakenya ndio wenye mambo. Unasahau hawa youth una abduct ndio wanapiga kura. Unasahau ya kwamba hawa wakulima ambaye unaambia umeshukisha fertilizer. Yes, umemfukisha, lakini ni kwa sababu you personally are gaining. He is the biggest farmer in this country, all over. Anything Ruto is doing is to benefit him directly. Hata ukisikia amesema nini, tumeombea serikali hii, tukaomba, tukaomba, sasa maombi imeshuka, mchungaji anasikia ameiombea, lakini tunakuona uongo asubuhi saa 6 na jioni kama dawa. It is not possible. No, you can't.
Songa, songa, gavana songea karibu. Hapo.
Pole, mbunge wa Naivasha amekasirika, imemzidi. Wana Kajiado hamjambo?
Hatujambo.
Salimiane hewani. Asanteni sana. Deputy People's President, People's Deputy President, the clergy, Kajiado Fellowship wa ACK. Mimi naitwa Gakuya kutoka Nairobi. Na mimi ni mbunge wa Embakasi Kaskazini, Embakasi ya Juu, na mimi pia naenda kipindi ya mara ya tatu. Na hii tumesema Nairobi tupindue chapati kwa sababu Nairobi haisongi na haiwaki. Na kwa hivyo nawauliza wana Kajiado wale wako hapa, wale ni dual citizen, wale wanaotafuta kibaba Nairobi, hizo kura usirudishe hapa. Wewe hiyo kura register Nairobi mahali unatafuta kibaba. Huyo ndugu wako na mingi, zote za hapa nazo tumpatie, lakini zile za kule jiji tujaze, kwa sababu pia tunahitaji ile jiji ya Nairobi. Na mnaona kijana yule tulipea kazi, badala ya kutufanyia kazi kama kijana chupavu Nairobi, kazi yake ni kuzoa takataka na kwenda kupeleka takataka kwingine, kufunga maofisi ya power na kazi dogodogo ya akili dogodogo namna hiyo. Na kwa hivyo hata vile mnasema ati tupatie vijana kazi, mpaka sasa tunashangaa vijana kazi ni namna hiyo. Basi lakini kwa sababu vijana hamjazorota wote, hiyo kijana mjue amezorota akili. Na ni makosa Nairobi tulienda hiyo barabara tukapotea. Hiyo jambo ingine ni ndugu yetu William. William is a deceiver, political deceiver, a political ownership. Kwa sababu alituahidi kwamba hii raundi tukiungana naye hakuna betrayal. Ni nani wa kwanza kuleta betrayal Kenya? Yeye alikubali tumbebe kwa mgongo. Saa hii ndio Raila ndio bibi mzuri sana. Sa, wakati wa kutafuta kura alikuwa wapi hiyo bibi? Wakati William alihitaji usaidizi ya Gachagua, Gachagua alikuwa naomba kura ati mundu ni uyu, Mundu uyu murari wa nguku, Wakati huo hiyo majina haikuwa ikitoka Kikuyu, lakini leo ni mkabila. Basi wale watu wa kusahau haraka tumewaona. Lakini tunauliza watu wa Kajiado, muhula huu Kwa sababu kikiumana kwetu, si hata kwenu kimeumana. Yeah. Huyo ndugu yetu alisema hakuna kupomolea watu manyumba. Nairobi amepomoa yote manyumba ya magorofa. Na kule amepomoa, sasa anataka kutujengea affordable housing auze. Kumbe wale walikuwa Waganda walikuwa kwa hizo nyumba ama walikuwa wa Kenya? Sasa tunashangaa. Huyo jamaa vijana ndio alisema hakuna extrajudicial killing. Ukiangalia hakuna msururu wengine, ni vijana kupotea kila wakati, na wanaonekana wakiwa maiti na huko, na wale watapatikana ni wale wameteswa tortured mpaka dakika la mwisho. Ukiangalia tulichukua serikali tukisema ati punda amechoka, lakini badala ya kupumzisha punda ni kujaza mzigo sasa mpaka punda haipumui, eh? Alafu unatuambia tufuate Raila tukaongeza yule jamaa mafuta arudi tamu ya pili. Wa Kenya nawaambia don't be deceived. Na msimame imara na kanisa isimame imara, na tuache ile tabia ya Moi watachukua mamilioni ya pesa. Mtu amepora pesa yetu alafu anakuja kupeleka makanisa. Hiyo pesa ni zile pesa zimelaaniwa. Mpaka ukifanya nazo kazi ya Mungu ni makosa. Tusiende hiyo barabara. Na pia shamba iko hapo, shamba ya jeshi, unaenda kukatia kanisa shamba la jeshi. Hiyo maneno tuachane nayo. Na muthuri wakili wetagwo iko wakili rafiki yangu tulisema tunaenda kotini. Hiyo kesho tuende kotini tupinge hiyo biashara ya kanisa kupewa mashamba ya public na njia hiyo ya kutafuta kura ya mlango ya nyuma. Asantini watu wa Kajiado, na tuko pamoja na Mungu awabariki.
Thank you, Governor.
God is good all the time. Your Excellency, the People's Deputy President, the clergy na waumini wote. Mimi naitwa Daktari Victor Munyaka. Nimekuwa mbunge wa Machakos miaka 15. Na mimi ndio nilikuwa host ya his deputy president last week on Sunday kanisani Machakos.
Yes.
Na watu Machakos wamemkaribisha sana. Na sana sana Wakamba wamefurahi vile unaendelea kufanya kazi na His Excellency Kalonzo Musyoka. Na mkiendelea kushikana hivi mutashinda. Bishop, wakati umetupatia neno, iko neno umesema ya corruption. And I want to support you that there is a lot of corruption going on in Kenya. Recently, tuliona Auditor General alitambua we have lost around 1.3 trillion Kenya shillings. Na huko bunge hakuna usaidizi kwa wananchi kwa sababu both majority na minority, they are talking in the same language. Sasa jana tumeona, juzi tumeona Raila na Ruto, they are talking in the same language. Who is going to save Kenyans? Kama pesa inapotea na bunge hakuna oversight, then it means Kenyans should not even pass the finance bill of 2025. Because unapatia watu pesa, wanapora na hakuna oversight. Asante sana.
Thank you.